Na nilikuahidi kwamba tutakuwa tukienda pia katika mikoa mbalimbali kuzungumza na kina mama wengine ambao wamekuwa katika juhudi na michakato hii ya kuhakikisha ya kwamba hadhi ya mwanamke inafikiwa. Sasa tunaelekea kule mkoani Iringa ambako tunaungana na Scholastica Mality. Yeye ni katibu wa kikundi cha wanawake kutoka katika chuo cha Ruaha pale wenyewe kwa ufupi wanaita RUCU. Habari za asubuhi Scholastica.
Salama kabisa. Habari?
Salama. Dar es Salaam ni kwema, na leo huko nyie ndio ambako maadhimisho makubwa yanafanyika. Kwa upande wako siku ya leo inakupa hisia gani?
Hakika. Siku ya leo kwa kweli ni siku ambayo tunaona na thamani ya mwanamama katika jamii. Kwa hiyo hamasa kubwa inayoipata ni katika kumwonyesha mwanaume ubora wa kuwa na mwanamke duniani katika hali zote. Kwa hiyo tunapokutana pamoja kina mama ni katika kufanya majumuisho ya pamoja, kuona ni kwa namna gani tunaweza kupeleka gurudumu hili la maendeleo kwa taifa letu.
Umezungumzia majumuisho, mkiwa unalenga kipi hasa katika haya ambayo wewe umeamua kuyaita majumuisho?
Ndio. Okay. Nasema majumuisho kwa sababu sherehe hizi za siku ya leo ni siku ya kilele. Ilianza takriban wiki iliyopita, siku moja moja tukifanya matukio mbalimbali, ila leo sasa kidunia ni siku ya kilele kwa kina mama wote kujumuika pamoja, kuithamini siku hii, kuonyesha kwamba tuko pamoja katika kufanya mambo ya kimaendeleo, lakini pia mambo ya kijamii.
Kumekuwa na juhudi kubwa ambazo zimefanywa tangu na tangu, kuanzia siku yenyewe ambayo ilianzishwa, juhudi hizo pia zikapokelewa katika mataifa mbalimbali, na leo hii tunazungumzia wastani wa miaka zaidi ya 108 mpaka 109. Ukiangalia juhudi ambazo zimefanyika, unadhani malengo yanaweza yakatimia kuweza kuwafanya wanawake kufika hapo ambako wengi mna hisia za namna hiyo?
Ndio. Hakika inawezekana kwa sababu juhudi hizi zimeanza muda mrefu sana kule Marekani miaka 1900 na ziliendelea mpaka pale ambapo Umoja wa Mataifa waliweza kuthamini kwamba kwa kweli mwanamke ana nafasi katika jamii tangu ilivyoanzishwa miaka ya 1945. Lakini vile vile mkutano mkuu ulipofanyika wa Beijing, vile vile ndio ikatoa ile hamasa kubwa sana kwa kina mama na hata kina baba wakaona kweli thamani ya mwanamke. Na ukiangalia kutoka kipindi chote hicho, ile thamani na ari ya kumthamini mwanamama imekuwa ikiongezeka katika ngazi zote, kuanzia katika ngazi ya familia, mpaka ngazi ya taifa. Mwanamama hapo nyuma alikuwa hashughuliki katika mambo mengi ya kijamii zaidi ya shughuli za mwanamama za nyumbani, lakini sasa hivi tunaona mwanamama huyu ana take part katika maeneo mengi ya kisiasa, ya kibiashara, ya kielimu, na ndio maana mpaka sasa tuna viongozi wengi, na mpaka leo hii kama unavyoona tuko pamoja dunia nzima kuiadhimisha siku hii. Kwa hiyo naona malengo yatatimia. Yatatimia japokuwa sio kwa haraka, kwa taratibu. Kama ulivyosema ni miaka 100 na mpaka sasa. Kwa hiyo ukiangalia nyuma mpaka leo, hatua moja baada nyingine imekuwa ikifanyika, na mpaka sasa mpaka tuna marais wa kina mama. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba malengo yatatimia, na tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi malengo yamekuwa yakionekana kwa kiasi kikubwa sana yakitimia.
Scholastica, umezungumza kwamba unahisi malengo yatatimia, lakini pia kuna baadhi ya vikwazo ambavyo watu wamekuwa wakiviainisha kwamba vinachelewesha kufikia pale ambako watu wanapahitaji kufika. Kwa upande wenu mnaona kwamba vikwazo ni vipi hasa na ni kwa namna gani vinaweza vikapatiwa suluhisho na hatimaye kufikia pale ambako panastahili kufikwa?
Okay. Kikwazo kikubwa nachokiona mimi ni mfumo dume ambao ulikuwa tangu na tangu. Sasa kwa sababu mfumo dume ulianza muda mrefu sana, hatuwezi kuubadilisha kwa siku moja.
Lakini mfumo huu dume umeenda ukibadilika siku baada ya siku, kwa sababu hata ukisoma katika maandiko matakatifu tangu enzi hizo hata mwanamke alikuwa hahesabiki katika hesabu, lakini kwa sasa hivi imeenda ikibadilika taratibu, na kwa sababu ni mfumo ambao ulikuwepo tangu enzi hizo, uwezo kubadilisha kwa muda mfupi sana, ni hatua. Na mpaka sasa hivi nilivyosema hapo kabla kwamba mabadiliko yameenda yakionekana hatua kwa hatua, pamoja na kwamba ni changamoto kubwa sisi kina mama, kwa sababu ndio tunaoelimisha jamii, tunavyowalea watoto wetu wa kiume tangu wakiwa wadogo kwamba waweze kumthamini mwanaume. Watoto hawa wanavyokuwa ndio tutakuja kutengeneza baadaye generation ambayo itakuwa inamthamini zaidi mwanamke kuliko ilivyokuwa hapo kabla. Kwani hapo kabla sisi wanamama pia tulikuwa tunaelimisha jamii kumuonyesha mwanamama kwamba yuko chini na mwanaume yuko juu. Haimaanishi tunaposema kwamba tuwe na haki sawa kwamba tuwe sawa na wanaume. Mwanaume atabaki kwa mwanamume, mwanamke atabaki kwa mwanamke. Lakini ile usawa katika kufanya kazi, usawa katika maamuzi na mambo mengine, na usawa katika mwanamke kuonyesha kipaji chake, ndio tunachokipigania. Hatua hiyo imeathirika na mfumo, na mfumo huo hatuwezi kubadilisha kwa siku moja. Tunaenda taratibu, tunaamini kabisa ipo siku kupitia kumwelimisha mtoto wa kiume, basi mfumo huu utaenda ukibadilika na hatimaye tutafikia lile lengo ambalo tunalitaka.
Kubadilisha mfumo umesema si kitu rahisi kwa kiwango hicho, na moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikilalamikiwa ni huo mfumo dume kama ambavyo umeuainisha.
Ni kweli.
Hiyo elimu ambayo inakwenda katika jamii, unadhani inatosha kumfanya aone kwamba huyu mtu ambaye ni naye ana haki hizi katika hili, lazima awe hivi, na mimi kama mwanaume bado tuna nafasi hii katika jamii?
Ni kweli. Siwezi kusema inatosha kabisa, kwa sababu elimu kubwa ambayo mtoto anatakiwa kukua nayo ni ile elimu ya nyumbani, elimu anayopewa na mama. Kwa hiyo ni jukumu letu pia sisi kina mama kwa kiasi kikubwa sana kubadilisha mfumo dume, kwa maana ya kwamba nitakapomlea mtoto tangu mdogo kumwonyesha thamani ya mwanamke, mtoto yule atakapokuwa akikutana na habari hizo shuleni katika elimu ambayo iko fomo, ataona kwamba kitu ninachokisoma shuleni ni sawasawa kabisa ambacho nimekisoma nyumbani kwa kufundishwa na mama yangu, kwa kumheshimu dada yangu, kwa kumheshimu mama yangu, kwa kuona kwamba kazi anazozifanya dada na mimi naweza kuzifanya. Basi tukianzia hapo, ninaona kabisa tutaweza kupambana na swala la mfumo dume kuliko kutegemea zaidi elimu rasmi, kwa maana elimu ya shule, ambapo mtoto anachokisoma shuleni na anachopenda kukiona nyumbani ni vitu viwili tofauti sana. Kwa hiyo kwa namna hiyo naona pamoja na ugumu uliopo kwa sasa, taratibu mwanamama huyu akielimishwa umuhimu wake katika jamii, mwanamama huyu ataenda kumwelimisha mtoto wake wa kiume na wa kike elimu hii nyumbani kwake, basi malengo tutaweza kuyafikia.
Kabla sijakuacha Schola kuendelea na mambo mengine, umezungumzia mfumo wa elimu ambao uanzie katika familia.
Ndio.
Malezi yetu hii leo yamebadilika sana. Kina mama, kina baba wote wanakimbizana kusaka shilingi.
Ndio.
Watoto hawa wameachwa kwa madada wa nyumbani. Unadhani hii elimu inaweza ikaingia kwa kiwango hicho na hatimaye yeye kuona kwamba atakiwe kujikita katika huo mfumo dume ambao tumekuwa tukiutaja?
Kwa kweli kwa sasa kutokana na shughuli nyingi za kijamii, ni kweli unavyosema kwamba malezi kwa kiasi kikubwa yameachiwa na dada wa nyumbani. Lakini pamoja na shughuli zote, haiondolei wazazi wajibu wao wa kumlea mtoto. Mzazi baba, mzazi mama wana wajibu namba moja wa kumlea mtoto yule. Kwa hiyo kisingizio cha kazi, kisingizio kwamba majukumu ni mengi, hii yote inatokana na kusahau wajibu wetu wa kwanza kama wazazi. Pamoja na kwamba ukijiuliza swali, tunafanya kazi ili iweje? Kwa ajili ya watoto waende shule, kwa ajili ya watoto wale wavae. Lakini sasa mtu yule anayemfanyia kazi simthamini kwa kiasi kile ambacho nastahili, tunakuwa tujafanya kitu ambacho tunatakiwa kukifanya. Pamoja na majukumu mengi, hatupaswi kusahau wajibu wetu wa kwanza Kama wazazi tangu tunapanga kupata mtoto na katika kumlea.